Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia runinga yako na tuko live pia kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukachukua simu yako hapo sasa hivi na ukaingia huko ukaendelea kutufuatilia na ukaendelea kufurahia kile ambacho kinakufikia hapo ulipo, kikitokea hapa maeneo ya Gilgal mkoani Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ndipo ambapo tunazungumza na wewe sasa hivi. Mimi ni Dickson Kanyika.
Na mimi ni Rose Sadatale.
Naam, mtazamaji, karibu kuanzia sasa hivi mpaka pale utakapofikia tamati. Tunaanza na wewe na tunamaliza na wewe. Hakikisha haukosi mahubiri haya ambayo siku ya leo tunaangazia somo gani?
Somo letu la leo linahusu vinara saba sehemu ya pili.
Naam.
Natumaini somo letu la leo litakuwa zuri sana kwa sababu somo lililopita tulibarikiwa sana. Kwa hiyo mtazamaji, usipange kukosa somo letu la leo.
Basi ni jambo jema sana mtazamaji, endelea kubakia hapo hapo ulipo kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo, lakini naendelea kukukumbusha kwamba hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika ambalo linamiliki vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Unaweza ukapata nafasi ya kumleta mtoto wako hapa akapata elimu ambayo itamsaidia katika maisha yake na kiimani pia. Naam, tuna lolote la kuambia Tanzania?
Lakini pia napenda kuwakumbusha watazamaji wasisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube.
Naam.
Pia wanaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia namba 0628555097. Nitarudia 0628555098.
Naam. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi sasa hivi, haya ni matangazo ya moja kwa moja ambayo yanakufikia hapo ulipo yakitokea hapa mkoani Njombe. Tuko live pia kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaingia hapo sasa hivi na ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Basi kwa muda huu tupate nafasi ya kumkaribisha. Nani leo anatufungulia?
Atakayetufungulia kipindi siku ya leo ni Mwalimu Isaac Taili.
Naam. Basi kwa muda huu tuweze kumkaribisha, na baada ya kufungua tu kwaya ya Gilgal Mission, kwaya ya shule ya sekondari ya Gilgal itakuja hapa kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano, na baada ya hapo kwaya nyingine itafuata, na baada ya hapo Mwinjilisti Andrew Chikwanda atawasili hapa kwa ajili ya kukuletea somo la vinara saba sehemu ya pili. Asante na karibu aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano.
Basi tusimame tuombe. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunashukuru sana kwa upendo wako. Umekuwa mwema katika maisha yetu kuanzia asubuhi hadi masaa ya jioni. Tumefika mahali hapa wakati huu kwa ajili ya kuendelea na mikutano hii ambayo kwanda. Tusiishie tu kutizama na lakini pia Bwana, baada ya yote tuweze kuonekana katika badiliko la maisha yetu. Tunaamini kwamba utatenda na utaonekana, ni katika jina la Yesu, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu kwa namna ya pekee tunapoendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Kitabu cha pekee ambacho kimeshehena hazina ya mbinguni kwa ajili ya wanadamu. Jambo la pekee sana. Kumbe Mungu anatupenda. Hatupasi kuwa na mashaka, wasiwasi, kwa sababu Mungu wetu muumbaji wetu ametufunulia mengi kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunaona jinsi gani Mungu wetu anavyotupenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo zuri juu ya vinara saba. Tukaelewa na kufahamu kwamba vinara saba ni makanisa ambayo yatapeleka injili katika vipindi tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ameweka mikakati yake thabiti. Ameweka mipango yake yenye kutekelezeka ili kumwokoa mwanadamu. Kumwokoa mwanadamu, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele zake. Kwa sababu wewe ni wa maana mbele zake. Kwa sababu wewe alikuumba kwa jinsi ya ajabu, na ndiyo maana amekuja mwenyewe kukukomboa. Upendo wa Mungu wa ajabu. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha pekee kilichojaa hazina ya mbinguni kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji wangu, vinara saba, makanisa saba ambayo Mungu ameyaweka ili katika vipindi tofauti tofauti injili yake, ukweli wake upate kuhubiriwa kwa mataifa yote, kwa kabila zote, kwa lugha zote, kwa kila rangi, wanadamu wapate kuokolewa na hatimaye wapate ushindi wa kweli, waupate uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki cha pekee, Mungu wetu mwema sana, ni kitabu kinachofunua siri na mikakati ya shetani, ili wewe na mimi kupitia siri hizi ambazo Mungu ametupatia tuweze kukwepa hatari zinazotujia na hatimaye tupate ushindi, kwa sababu Mungu anapenda sana kwa akili yako, kwa maamuzi yako uweze kumfuata yeye, pasipo kiboko, pasipo shuruti, pasipo gereza. Mungu anataka wewe mwenyewe uweze kumfuata. Haleluya! Umfuate yeye kwa hiari yako. Huo ndio upendo wa ajabu wa Mungu. Na ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tunaendelea na somo hili, somo hili nyeti la pekee sana, ninaomba mpendwa mtazamaji wangu uendelee hatua kwa hatua. Wakati mwingine tutaendelea kurudia na kurudia ili uweze kuelewa huu mpango wa Mungu wa kutuokoa. Mpango wa Mungu wa kutuokoa. Vinara saba, makanisa saba ambayo Mungu ameyaweka ili yaweze kutumika katika ulimwengu mzima ili wanadamu wapate kuokolewa. Tulisoma juu ya katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 10 hadi wa 11 pale anazungumza sana pale. Ufunuo 1 mstari wa 10 na 11 anasema nini? Naomba tuangalie Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo makanisa ambayo Yohana aliyaona, anaambiwa ayapeleke kwa makanisa saba hayo. Ujumbe ambao Mungu, siri ambayo Mungu mwenyewe anayo, sasa anakabidhiwa Yohana ili aweze kuupelekea ulimwengu mzima kupitia makanisa haya. Sasa mpendwa mtazamaji, nataka uangalie jambo lingine. Hebu tuangalie tena katika kitabu kile cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Anasema hivi. Hebu sikiliza kidogo uangalie katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Anasema, kwa malaika wa kanisa lilioko Efeso andika haya anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Aendaye katika vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako, taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Yeye ashindaye, Mungu anasema atakaribishwa na kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu anasema alionekana, Yohana alimuona Yesu yuko katika vinara saba katikati yake. Katika vinara saba yuko katikati pale Yesu, vinara saba. Sasa nataka niombe wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu somo hili ni la makini, naomba tutumie vielelezo ili tuzidi kuelewa na kufahamu mpango huu wa Mungu kumwokoa mwanadamu, mpango mkakati thabiti ambao umeanza mbinguni. Ninaomba wale vijana waje ambao wenyewe ndio malaika waje hapa. Haleluya! Basi naomba hawa wawepo hapa. Katika Biblia anasema nyota saba. Nyota saba, yaani malaika wa Mungu. Nyota saba. Hawa ni malaika. Hawa ni malaika saba wako mbinguni, ambao Mungu muumba wa mbingu na nchi amewapanga, amewapa uwezo, amewapa nguvu ya kuongoza kazi ya injili katika dunia. Bwana asifiwe sana. Hawa malaika saba wako mbinguni. Mungu amewapanga ili katika kila kipindi habari njema ziweze kwenda katika ulimwengu mzima. Ziweze kwenda katika ulimwengu mzima. Kwa sababu gani? Mungu anataka kumwokoa mwanadamu aliye thamani yake kubwa sana.
Kwa sababu wewe binadamu mbele za Mungu ni mwenye tunu. Ndio maana alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu ambaye atatawala dunia. Ila bahati mbaya shetani alikuja kututapeli. Badala ya sisi kutawala, sasa shetani ndio anatawala. Sasa Yesu Mwokozi wetu amekuja kuvunja vunja kazi zote za Ibilisi ili mwanadamu akabidhiwe tena madaraka yale aliyoyapotea. Atakabidhiwaje? Sasa kazi ya Injili ndiyo inayotengeneza njia kuwaokoa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ili warejeshewe heshima ile ambayo walipotea. Kwa sababu saa hizi wanadamu tunaishi miaka mifupi, miaka 40, 50, 60, 70, 80, 90 tumekufa. Hata yale mipango yote ambayo Mungu ametupatia yote inapotea. Sasa Mungu anataka kurejesha tena maisha ya mwanadamu upya katika usura nyingine ambayo yenye utukufu mkubwa ambao Mungu ameweka. Sasa wewe kama wewe, Mungu atakurejeshea heshima yako. Hataumba mwanadamu mwingine. Ni wale tu wanadamu ambao wataokolewa ndio watakaoishi katika dunia, watakaoishi katika nchi mpya. Sasa habari hii, ndugu yangu mpendwa, inakwenda kwa mkakati maalum wa Injili, ili Injili inapopita katika ulimwengu mzima, mwanadamu aamue yeye kukubali au kukataa. Kama utakubali, Biblia anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimbali Yesu, neno lake, injili yake, amri zake, maagizo yake, utaokolewa, utaupata uzima wa milele. Ukikataa, mpendwa mtazamaji, utapotea, utaangamia. Thamani yako itakuwa kama udongo, kwa sababu hakuna maisha tena hapo. Ona thamani ya Injili. Injili ipo kwa ajili ya kukata shauri, uzima au mauti. Ndio maana mpango huu umeanza mbinguni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ona thamani hii. Mungu amewapa uwezo malaika hawa ili wahakikishe kwamba katika kila kipindi injili inahubiriwa kwa nguvu zote na kwa uwezo wote. Lakini pamoja na hayo, katika injili kuhubiriwa kutakuwa na mapambano. Shetani na yeye vuta ni kuvute, atajaribu kuiafifisha injili ya Mungu, atajaribu kupinga kazi ya Mungu, ataleta mawakala wake, ataleta kila shida ili kuhakikisha kazi ya injili inakwama, hata vifo, hata mateso, ili kuhakikisha kazi ya injili inakwama. Lakini Mungu ni Mungu, yeye ni mshindi daima. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mshindi daima. Hawezi kushindwa na shetani wala hawezi kushindwa na yeyote, kwa sababu yeye ni yeye, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuwapo, yupo na ataendelea kuwepo milele zote. Mungu wetu anataka kumkomboa mwanadamu. Kazi ya injili imekabidhiwa kwa malaika. Yesu ndiye yeye anatembea katikati ya vinara saba. Vinara saba. Huyu Yesu anatembea katikati ya vinara saba kwa sababu yeye ni jemedari mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Yeye ndiye aliyewapa malaika hawa uwezo wa kuhakikisha kwamba kazi yake inakwenda na inahubiriwa katika ulimwengu mzima. Sasa wapendwa watazamaji, unapoona hapa hawa ni malaika wanasimamia vinara. Naomba kila mmoja ainame kusimamia kinara chake hapa. Ehe, shika tu, inama. Hawa wanasimamia vinara hivi. Hivi vinara ni makanisa katika vipindi tofauti Tangu Yesu Kristo alipopaa kwenda mbinguni, amekabidhi mamlaka yake amekabidhi mamlaka yake kwa malaika. Na malaika hawa wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba vinara hivi, yani makanisa haya yanapeleka injili. Yanapeleka injili katika ulimwengu mzima. Ndugu zangu wapendwa, sasa injili hii inayosukumwa na malaika hawa. Malaika hawawezi kuja kama unavyowaona, wanatumia wanadamu, wanatumia wanadamu. Sasa mbinguni tunaona ni vinara, lakini katika dunia tunaona Mungu anasema peleka kwa makanisa saba ambayo ni Efeso na Smyrna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Sasa haya majina yametumika tu kama viwakilishi, majina wakilishi kwa ajili ya kazi ya Mungu, injili ya Mungu kuhubiriwa katika ulimwengu mzima ili wanadamu wapate kuokolewa. Kumbe haya makanisa ni vipindi ambavyo malaika watakuwa wanasukuma kazi ya injili zamu kwa zamu, zamu kwa zamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, naomba vijana wale ambao wameandaliwa kama wajumbe wanaopeleka injili katika ulimwengu mzima, katika vipindi tofauti tofauti, naomba mjipange hapo. Hawa ni wajumbe wa kibinadamu. Hawa ni wajumbe wa Mungu mwenyewe kule mbinguni, wajumbe malaika wa mbinguni. Lakini wenyewe hawawezi kufanya hii kazi. Mungu amesema no, watakaofanya kazi ni wanadamu peke yao. Kazi ya malaika ni kusukuma mioyo, kusukuma akili na uwezo, na pia kulinda hatari zote zinazokuja kwa ajili ya kukomesha injili, kwa ajili ya kukomesha injili. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie Mungu wetu amefanya yote haya ni kwa sababu ya kutuokoa. Haleluya. Mungu wetu amefanya mambo haya yote ni kwa ajili ya kutuokoa. Na tunapoanza sasa, malaika huyu wa kwanza ambaye ni kinara cha kwanza, yani kanisa la kwanza kule mbinguni ambalo kibinadamu sasa linatajwa kama Efeso. Kama Efeso. Hili ndio kanisa la kwanza ambalo lilikuwa ndio kanisa la mitume. Mitume waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, waliposhukiwa na Injili, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, walifanya kazi kubwa sana. Wakina Paulo, wakina Petro, wakina Mathayo walifanya kazi kubwa sana ya kupeleka Injili katika bara la Asia na Ulaya. Na hata tunaona misukumo yako ilivyokuwa na uamsho wao mkubwa ulivyokuwa, kwa sababu walishushiwa na Roho Mtakatifu wakati wa Pentecost. Ndipo kazi ya Mungu ililipuka kama moto kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Kumbe malaika huyu wa kwanza, yeye kazi yake ni kusukuma kazi ya Injili. Naomba uje hapa sasa, uje hapa. Huyu anasimama hapa kuhakikisha kwamba anasaidiana na binadamu. Huyu binadamu ni mmoja, lakini anawakilisha watu wote waliofanya kazi ya Injili katika kipindi kile ambacho ni kipindi cha kwanza. Wote waliohusika ni mitume, watakatifu wa Mungu, wateule wa Mungu, wote walihusika kufanya kazi. Lakini msukumo mkubwa unatoka kwa malaika huyu. Na pia kazi nyingine, Roho Mtakatifu mwenye uwezo ambaye yeye anadhibiti dunia. Anadhibiti dunia, anahakikisha kwamba hawa watu wanakwenda na wanafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Hiki ndio kipindi cha kanisa la Efeso ambacho kilidumu kuanzia mwaka 31 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni mpaka mwaka 100. Mpaka mwaka 100. Hili ndio kanisa ambalo lilihusika kipindi hiki ambacho injili ilikwenda kwa nguvu sana. Watu wengi waliamini, wengi waliamini. Lakini pia Yesu ambaye ni Bwana, yeye alikuwa anaangalia Ile kazi ambayo amemkabidhi malaika huyu, amewakabidhi wanadamu hawa. Je, kazi hiyo kuna mapungufu kiasi gani? Kwa sababu injili inapopita hapa, mpendwa, nataka nikwambie haikwenda kirahisi. Shetani na malaika zake walijaribu kuzuia. Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema katika kitabu hiki cha Ufunuo, anasema nina neno juu yako. Nina neno juu yako. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Nimeona kazi yako, nimeona subira yako, nimeona kazi unayoifanya imeniridhisha. Lakini nina neno juu yako. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Maana yake ni kwamba shetani kwa hila aliingiza mafundisho ambayo yalileta chachu mbaya ndani ya kanisa katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki. Sasa mtazamaji wangu, hayo ndiyo tutakwenda kuiangalia. Tutakwenda hatua kwa hatua. Hii ni kuonyesha jinsi gani kazi ya Mungu ilivyokuwa ikienda. Angalia tena malaika wa pili anakuja. Malaika wa pili naomba uje. Malaika wa pili anakuja hapa. Hawa wamesukuma injili. Wamesukuma injili, sasa kipindi chao kimekwisha. Kuanzia mwaka 31 AD mpaka mwaka 100 AD. Alafu anakuja malaika anasukuma, wanapokezana kama mnyororo. Wanapokezana injili ili iweze kwenda kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Sasa huyu malaika ni kanisa la Smyrna. Hili kanisa linaanzia mwaka 100 AD mpaka 313. Yaani kazi ya injili ilienda kwa muda wa miaka kama 200 au 300, miaka 200 hivi. Miaka 200 injili inahubiriwa. Lakini na wenyewe walikutana na mambo kadha wa kadha, lakini pia mateso yaliwapata katika kipindi hiki. Una habari, kuna mfalme mmoja anaitwa Diocletian, aliangamiza watu wengi sana. Alijaribu kuzuia injili isiweze kusonga mbele. Huyu alikuwa ni mtawala wa Roma. Alizuia sana, lakini bado ushindi ulipatikana. Ulipatikana kwa sababu injili pamoja na mateso, jamaa walishangaa kuona kwamba injili bado inakwenda, watu wanakufa lakini bado wengine wanaibuka kwa ajili ya kutetea jina la Yesu. Haleluya! Lakini wanaofanya kazi hiyo ni malaika, wakihakikisha kwamba wakiwatia moyo wanadamu ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya pekee sana. Makerubi wa mbinguni wanahakikisha wanasimamia vurugu zote zisije zikaathiri kazi ya injili ikakwama. Bwana asifiwe sana. Anakuja sasa malaika watatu ambaye ni kanisa la Pergamo. Naomba malaika wa kanisa la Pergamo uje hapa kusukuma injili ya Yesu katika mwaka 313 mpaka mwaka 338. Mpaka mwaka 338. Huyu malaika anasukuma kazi ya injili kupitia binadamu. Kuna watu waliohusika kuhakikisha kazi ya injili inasukumwa katika kipindi hiki cha miaka 313 mpaka 338. Kazi ya injili iweze kwenda mbele. Lakini pamoja na hayo, kipindi hiki kilikuwa ni kuchanganya. Yaani ni kipindi ambacho shetani akaanza na yeye kutumia ujanja kuleta upagani ndani ya kanisa. Analeta mafundisho ya kibinadamu ndani ya kanisa. Kushawishi binadamu wasichukulie neno la Mungu kama ni neno ambalo litawaletea wokovu. Walichanganya na upagani ndani yao. Walichanganya na upagani ndani yao. Ndio maana kanisa la Pergamo. Kanisa la Pergamo. Lakini malaika mwingine, hiki kipindi kikaisha, anakuja malaika mwingine akasukuma naye injili, injili ya pekee, injili inayookoa, injili ambayo itawafanya kuwarithisha wanadamu uzima wa milele. Naomba malaika anayofuata aje hapa. Malaika mwingine aje hapa. Naomba fanya chapu hapa. Huyu malaika ni wa kanisa la Thiatira. Huyu aliishi mwaka 538 mpaka mwaka 1500. Hiki kipindi Kilikuwa ni zama za giza. Zama za giza ni kipindi ambacho watu walijaribu, kanisa lilipendelewa kidogo, likainuka, lakini kupendelewa kwake kuliingiza tabia za kipagani na ushenzi ndani ya kanisa. Wakaanza wakaleta mabadiliko makubwa sana. Kanisa likaingia katika kutawala, likaingia katika kushikilia dola na serikali. Sasa hapa ndipo panaitwa zama za giza. Kwa sababu gani inaitwa zama za giza? Ni kwa sababu walikomesha watu kusoma Biblia. Ilikuwa ni marufuku kabisa kusoma Biblia. Biblia ilikuwa ikisomwa tu na watu wachache ambao waliaminika ndani ya kanisa. Maana yake ni viongozi, watu wengine hakuna. Nyinyi mlionekana kama mtatafsiri Biblia vibaya, lakini nataka nikwambie Biblia ni kwa ajili ya watu wote. Makosa yalifanyika mahali hapa, na ndio maana watu ndani ya makanisa hawakulishwa chakula cha mbinguni, na kwa sababu hiyo giza likatawala katika kipindi hiki, na matokeo yake watu hawakulijua neno la Mungu. Hawakulijua neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema hiki ni haleluya, hiki kilikuwa ni zama za giza. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine inabidi utoe makombola. Haleluya. Wakati mwingine lazima ubanje. Sasa katika kipindi hiki, kipindi kikaisha. Kipindi hiki kikaisha. Kikaja kipindi ambacho naomba malaika wa kanisa la Sardi aje hapa. Malaika wa kanisa la Sardi. Sasa huyu malaika na yeye akafanya kazi yake kuhakikisha kwamba kazi ya injili inasonga mbele. Lakini pia kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha pekee sana ambacho kanisa la Sardi ambalo lilihusika kuhakikisha kazi ya injili inakwenda kwa nguvu sana, ndipo palitokea matengenezo makubwa ndani ya kanisa. Watu walipoona kwamba kuna udanganyifu, kuna viongozi wa dini wameleta mafundisho ambayo hayakubaliki, wamekomesha watu wasisome Biblia, na wakati mwingine hao viongozi wa dini walifika mahala wanataka kuabudiwa. Wanataka kuabudiwa kiasi ambacho watu wamefika wanakwenda kunyenyekea kwa viongozi hao ili kusamehewa dhambi, badala ya kwenda kwa Yesu ili aweze kuwasamehe dhambi. Wanakwenda kwa mwanadamu mwenzao aliye mkosefu kama yeye. Hiki kipindi sasa wakatokea watu mashuhuri ambao hawatasahaulika kamwe. Martin Luther mmojawapo aliibuka katika kipindi hiki. Alifanya matengenezo makubwa ndani ya kanisa na kukataa mafundisho ya kibinadamu. Biblia pekee ndiyo ifuatwe. Haleluya! Martin Luther anakumbukwa katika historia yote ya ulimwengu huu kwa sababu alifanya mambo makubwa katika kipindi hiki. Mungu alimsukuma kupitia malaika wake ambao kazi ya injili ya kweli na matengenezo makubwa kule Ulaya yalifanyika, na ndio maana kuibuka kwa makanisa mengi ya Ulaya ambayo yanaitwa ya Kiprotestanti ni kwa sababu ilifika mahala Roho wa Mungu alisukuma kusema kwamba kazi hii muiendeleze mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika mwaka huu kanisa la Philadelphia, naomba aliye malaika wa sita aje hapa. Fanya lako. Kanisa la Philadelphia, wote sema Philadelphia. Tena. Kanisa la Philadelphia ni kipindi kilichoanza mwaka 1798 mpaka 1844. Hapa palikuwa na uamsho mkubwa wa kazi ya Injili. Hapa palikuwa na uamsho mkubwa wa kazi ya Injili. Hapa ndipo hata vyama vya Biblia viliundwa. Biblia zilitafsiriwa katika lugha tofauti tofauti katika kipindi hiki. Biblia hizi zilitafsiriwa kwa Kiingereza, vilitafsiriwa kwa Kijerumani, mpaka katika lugha za Kinyakyusa katika kipindi hiki.
Na kulikuwa na vyama vya Biblia vilianzishwa, umishonari kupeleka injili katika nchi za Afrika. Ndipo kipindi hiki kilipoanza kutokea. Injili ilianza kusambaa mpaka katika Afrika kutokana katika kipindi hiki. Msukumo mkubwa ulifanyika kutoka kwa malaika wa sita ambaye ni wa kanisa la Philadelphia. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, angalia sasa kanisa la mwisho ambayo ni kanisa la Laodikia. Hili ni kanisa la mwisho. Sisi sote leo hii tupo katika kipindi hiki cha kanisa hili. Kanisa hili katika maandiko matakatifu ni kipindi cha uvuguvugu. Ni kipindi cha uvuguvugu hiki kipindi. Sasa kwa nini ni uvuguvugu? Watu wanampenda Yesu nusu nusu. Hata wale wanaosema sisi ni wainjilisti wanapenda pesa. Kama huna pesa wewe hawezi kufanya kazi. Watu wamekuwa vuguvugu, wamechukua, wanakwenda ndani ya kanisa lakini wana michepuo. Wanaona kama mahusiano na Mungu ni kama rafiki na jamaa tu. Wapendwa watazamaji, kipindi hiki ni kipindi ndivyo kilivyo cha Laodikia. Semeni Laodikia. Laodikia ni kipindi cha uvuguvugu, kipindi ambacho kanisa la Mungu, wale wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado wako katika hali ya uvuguvugu. Wanapenda nusu mambo ya dunia na wanapenda mambo ya Mungu nusu. Wanapenda pesa upande mmoja na wanampenda Yesu upande wa pili. Na ndio maana leo hii makanisa mengi yametokea, yamefanyika kama biashara. Watu wanatafuta mapesa, watu wanatafuta utajiri, watu wanatafuta umaarufu kupitia makanisa. Ndio kipindi hiki cha uvuguvugu. Na kipindi hiki ndicho kipindi cha hatari. Yesu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja. Ndio maana anazungumza, anasema kwamba kama utaendelea kuwa vuguvugu nitakutapika. Nitakutapika. Sasa wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu hii ilikuwa ni utangulizi. Ni utangulizi, lakini tutakwenda kuangalia kanisa moja moja, mambo walioyafanya na mambo walioyafanya na yale ambayo wamepungua. Haya walioyafanya mazuri, Mungu anataka sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho yatusaidie kutengeneza na kufanya mabadiliko makubwa makubwa sana. Wapendwa, nashukuru sana malaika wangu, Mungu awabariki sana. Wajumbe wa Injili, Mungu awabariki sana. Mnasemaje kwa hawa? Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Na nyinyi vijana kweli mpeleke ujumbe kama Yesu. Haleluya. Muwe kama malaika. Basi naomba muweze kurejea katika viti vyenu, labda nitawahitaji baadaye. Kaeni pembeni kidogo. Mungu awabariki sana. Makofi, makofi kwa hao. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kanisa ambalo napenda ulifahamu na ndilo tunaloanza nalo, kanisa la Efeso. Wote sema kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso. Hili ndio kanisa la kwanza ambalo lilipeleka Injili katika kipindi cha mitume, kanisa la Efeso. Na hapa ninawasha taa kuonyesha kwamba Injili ilisukumwa katika kipindi hicho kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba ngoja aje kuwasha hapa. Fanya faster.
Washa hapo. Haya, sasa naomba ukakae. Injili katika kipindi hiki, malaika akisukuma kazi ya injili kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akitumia wanadamu ambao ni mitume, walifanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Injili ilienea katika Asia na sehemu mbalimbali, hata mpaka Afrika huku kiasi. Lakini Biblia inasema hivi, naomba sasa tusome pale juu ya kanisa la Efeso. Naomba sasa turudie pale. Anasema kwa malaika, Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa malaika wa kanisa lilioko Efeso andika haya, andika haya. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba. Tunaposema nyota saba ni wale malaika. Na malaika ni wale Mungu anatumia wanadamu pia kuhakikisha kazi yake inakwenda. Na anasema hivi, anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Maana yake kazi ya kupeleka injili kwa ajili ya wokovu wa wanadamu iko mikononi mwa Yesu mwenyewe. Ipo mikononi mwa Mungu mwenyewe. Anasema hivi, nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Vinara saba vya dhahabu, yani makanisa ambayo yatahusika kuhakikisha injili ya kweli inahubiriwa ulimwenguni. Na yajua matendo yako na taabu yako. Kipindi hicho Yesu aliona taabu ya kazi ya injili, aliona misukosuko yote, lakini watu wale walikuwa wavumilivu. Asa najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, lakini nina neno juu yako, kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana asifiwe sana. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai. Hao Wanikolai walikuwa ni watu ambao waliingiza mafundisho ya kipagani pamoja na ya Kikristo, walichanganya pamoja. Hawa Wanikolai walikuwa ni jamii ya Kiyunani pamoja na Wayahudi wengine mle ndani. Walijaribu kuchanganya mafundisho, mapokeo ya kibinadamu na neno la Mungu. Ndio maana anasema kwamba lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Kanisa la Efeso, Mungu anaona matendo yake makubwa, subira yake na uvumilivu wake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walipima mafundisho yote kupitia neno la Mungu, wakagundua kwamba huu ni uongo, huu ni ubaya. Hivyo wakayachukia yale matendo yote ya uongo ya kipagani yasiyoendana na Mungu, waliyachukia. Mungu aliyaona hayo. Sasa lakini anasema kumbuka ni mahali gani ulipoanguka. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbe Yesu amelitathmini kanisa hili kipindi hiki, akaona kwamba wameacha mambo fulani katika Biblia. Sasa anawaasa kwamba hebu angalieni ni mahali gani mlipoanguka. Sasa upendo ambao wameuacha katika Biblia, nasisitiza tena, ni sheria ya Mungu.
Na hii utaipata katika kitabu cha Rumi 13 pale mstari wa 8 mpaka wa 9 hivi au wa 10. Anasema hivi kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Angalia katika kitabu cha Warumi, fungua Biblia yako. Warumi 13 mstari wa 8 hadi wa 10. Msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Bwana asifiwe sana. Pendo ndio utimilifu wa sheria. Kumbe tunaposema kumpenda Mungu tunatimiza sheria. Yesu anasema ukinipenda utazifuata amri zangu, katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15. Kumbe upendo ambao walianza kuuacha hawa watu wa Efeso ni sheria ya Mungu. Sasa anawaambia ni mahali gani katika sheria, ni mahali gani katika amri za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake mumeziacha? Sasa hebu tengenezeni, tengenezeni. Sasa ujumbe huu japokuwa wanaambiwa watu wa Efeso, kwa sababu binadamu ni binadamu, tumerithi mpaka hata sisi wenyewe katika kipindi chetu. Sasa na sisi tuangalie ni mahali gani ambapo tumeacha sheria ya Mungu, tumeacha amri za Mungu. Tuangalie, tuchunguze. Je, hapa tumekwenda sawa? Hapa tumekwenda tumekengeuka? Basi tufanye matengenezo. Na waalika wote wapendwa watazamaji wangu, viongozi wa dini, tufanye matengenezo katika sheria ya Mungu. Tufanye matengenezo katika sheria ya Mungu. Nataka niwaambie, hii ni sauti Mungu mwenyewe anatutaka tufanye matengenezo katika sheria yake. Tutapona. Tusipofanya hivyo tutaangamia. Tukifanya matengenezo na kuyatii mapenzi ya Mungu, tutaokolewa na kupata uzima wa milele. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kufanya matengenezo ya sheria zako na maagizo yako ili nipate kuokolewa. Naomba tusimame, naomba tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana, tunasema asante mfalme wa wafalme. Baba, tunakushukuru kwa ujumbe huu wa Efeso, ujumbe wa pekee kwetu sisi na katika maisha yetu. Mungu wetu, tusaidie mmoja mmoja, familia na makanisa yetu, tupate kuokolewa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa kutufuatilia matangazo yetu kuanzia mwanzo mpaka kufika muda huu. Tunakushukuru sana, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia YouTube, Facebook, Twitter kupitia Gilgal Mission.
Tupo mubashara pia sasa hivi kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV, na hivi punde tu wakati tunaelekea kuhitimisha matangazo, shukrani zangu za dhati zinakwenda kwa Alistide, mpiga picha yuko nyuma ya kamera pale, ndiye anayetufanya sasa hivi tunang'aa kwenye runinga yako, pamoja na Charles akitoa ushirikiano mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba wote ambao wameshiriki katika matangazo haya wanaonekana katika runinga yako. Asante sana kwao, lakini pia shukrani za dhati zimwendee msimamizi wa matangazo Yohan Benjamin. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni
Rosie Sadatale.
Wakati tukiendelea kuhitimisha matangazo haya, basi nikukumbushe tu kwamba tupo hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika linalomiliki vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Unapata nafasi ya mwanao kupata elimu na kuhakikisha kwamba tunamlea katika yale maadili yanayomstahili bila kusahau kukuza kipaji chake alichojaaliwa. Unaweza kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu pia.
0628555097. Nitarudia 0628555097.
Naam. Ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku. Na hivi sasa tunakwenda kuhitimisha matangazo. Kuna lolote Rose?
Sina lolote, lakini mpenzi mtazamaji, usipange kukosa kipindi kinachofuata kwa sababu masomo yetu yanatubariki sana.
Naam. Mkumbushe jirani, rafiki, ndugu, jamaa popote pale alipo, lakini pia usisahau kwamba bado tutaendelea kuletea ule ujumbe ambao wewe umeshiriki na sisi. Mpaka hapo ni tamati ya matangazo. Asante na kwa heri.
Mungu akubariki.